Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Simba, Simba.
Simba Sport mwanaume.
Simba Sport mwanaume.
Mwanaume.
Unaonaje ushindi wako leo hapa Taifa?
Ushindi sisi tulikuja tukitegemea ushindi na tunashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama na ushindi tumepata. Tunamsubiri ndugu yetu wa Utopolo sasa.
Mnamsubiri ndugu yenu?
Wa Utopolo.
Amekuchapa bao moja kwenye ligi msimu huu.
Alibahatisha.
Alibahatisha. Uone alionyesha kiwango bora kwako?
Mpira tulicheza wote ulikuwa mzuri na isingekuwa ile faulo pengine ile mechi angekufa yeye au ingeisha sare.
Unawapa salamu gani wapinzani wako kwenye nusu finali?
Watusubiri, tuko njiani.
Wasubiri.
Tuko njiani, kichapo tu. Kama kilichomkuta Lambalamba ni kichapo hizo. Utopolo tatu zinamsubiri, Utopolo tatu zinamsubiri.
Ngapi unasema Utopolo unampiga ngapi?
Utopolo tatu.
Alikupiga bao moja.
Ile kanibahatisha. Kanibahatisha.
Uone alikuwa bora zaidi yako?
Ana ubora wote, hiyo kanibahatisha goli moja, sasa hivi nampiga tatu, utanitafuta uwanja huu.
Kwa hiyo unampa salamu gani mpinzani wako?
Kwa salamu ajipange, ajiandae kwa goli tatu.
Tumwage razi.
Mpe?
Tupe tumwage razi.
Kwa hiyo mnawapa salamu gani?
Tunawapa salamu.
Shomari Lawi hayupo, Shomari Lawi hayupo.
Sisi tunamhitaji nani? Huyo baba. Sisi tunamhitaji Morrison.
Mnamhitaji Morrison.
Morrison. Morrison. Ndio tunamhitaji kwa sababu asiondoke bila kuwepo kwenye mechi hiyo ambayo tunajua tutakutana. Tunamtaka acheze.
Kwa hiyo mnamtaka Morrison awepo kwenye mechi.
Morrison tu awepo kwenye hiyo mechi. Sasa ndio tunamtaka Morrison. Awepo kama ana hela, GSM hawana hela. Sisi Mo ana kila kitu.
Alafu acheze Yanga.
Mo ana kila kitu.
Kwa hiyo mtamlipa Morrison hela aje kucheza Yanga.
Tunamlipa sisi mshahara alafu acheze Yanga, tukutane naye kwenye hiyo mechi, aje uwanja wa Taifa hapa.
Tutamlipa cash aje aicheze Yanga ili tumuonyeshe kuwa kile alichokifanya walikuwa ni wazee wanacheza kadi.
Ile bahati mbaya.
Ile ni bahati mbaya na yule katika maisha hiyo ndio Simba, na Simba mkiiona iheshimuni. Waiheshimu Simba. Alafu nyinyi waandishi wa habari, ile msito wananchi, timu ya wananchi ndio hii unavyoiona walivyojaa uwanjani, ndio wananchi.
Kwa hiyo Morrison mnampa hela aje kucheza.
Tunamlipa mshahara wake aje acheze Yanga.
Aje acheze Yanga.
Tunamlipa Simba afu acheze Yanga. Alafu tukutane naye mechi tunayokuja tufuatane naye. Tusipopiga tatu, mimi siangalie tena mpira na ama Simba tusipopiga tatu.
Kingine Azam walikuwa wanalia sana kuhusu marefa. Wametaka marefa 10, wameweka 10 marefa, lakini tumewapiga goli 2. Sisi sio Yanga. Sisi tumempiga goli hapo hapo katikati. Sio Yanga mpaka penalti wanabebwa. Penalti zao za kubebwa. Hii ndio Simba, hii ndio Simba, tukutane finali. FA tunachukua na hii ligi kuu tunachukua, zote tumechukua yani. Kwisha habari.
Yanga anasema kama Simba mkimfunga kwenye nusu finali atatembea uchi kutoka hapa hadi makao makuu ya Simba Kariakoo.
Hawezi.
Unamjibu Daudi Yanga?
Namwambia kwamba hawezi. Yeye akitembea uchi, mimi nitakatoa kidole kimoja.
Yeye akitembea uchi, Kwa hiyo Simba mnamfunga Yanga.
mimi nitakatoa kidole kimoja. Pana kwa majaliwa.
Mmesahau waliofunga goli 1-0 msimu.
Nataka sasa nije nimfunge afu nimuulize ile 2-2 kaipata wapi afu na ile moja kalipata wapi? Mungu akipenda. Afu sisi hatubebwi. Sio mbeleko hii. Jana unaambiwa penalti kadi nyekundu. Wewe ushaona wapi mpira kama?
Kwa hiyo Yanga wanabebwa.
Kama kawaida mbeleko. Sio unaona huyu mtoto wao. Alafu kavaa nani kicheni. Maana huku kasha.
Huyu si Moringa huyu.
Huyu Morrison kakimbia. Mimi nimemwokota huko nimemleta huko.
Kwa hiyo Morrison.
Wewe.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii Patikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Youth Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.